Msaada, yote haya yatakoma, kwani kitambo yeye yuaja.
Gospel Voice.
Atafuta machozi, poleni wanangu, karibuni sasa mpumzike. Atasema kwa upole na kutufariji, ingieni kwenye raha ya milele. Atafuta machozi, poleni wanangu, karibuni sasa mpumzike. Atasema kwa upole na kutufariji, ingieni kwenye raha ya milele. Atafuta machozi, poleni wanangu, karibuni sasa mpumzike. Atasema kwa upole na kutufariji, ingieni kwenye raha ya milele.
Nahitaji pumziko toka kwako, maana tujachoka kukuomba Bwana, maana tujachoka kukuomba Bwana.
Gospel Voice.
Tunahitaji mibaraka toka kwako, tunahitaji pumziko toka kwako.
Umeahidi, aombaye atapewa, abishaye funguliwa, baraka itashuka. Umeahidi, aombaye atapewa, abishaye funguliwa, baraka itashuka. Bwana nuru yangu, ngome yangu siku zote, sitaogopa nipitapo kwenye shida. Nikitafakari ukuu wako Bwana, nikitafakari ukuu wako Bwana. Wewe unaweza kubadili maisha yangu, wewe unaweza kubadili maisha yangu. Tega sikio lako, dhihirisha fadhili zako, nifiche kwa mbawa zako, nipate pumziko kwako. Tega sikio lako, dhihirisha fadhili zako, nifiche kwa mbawa zako, nipate pumziko kwako. Tega sikio lako, dhihirisha fadhili zako, nifiche kwa mbawa zako, nipate pumziko kwako.
Gospel Voice.
Nipate pumziko kwako, nipate pumziko kwako, nipate pumziko kwako. Umelemewa na mzigo, mpe Yesu moyo wako. Ukitamani maisha mapya, mpe Yesu moyo wako.
Gospel Voice.
Wataka utakatifu, mpe Yesu moyo wako. Vijito safi vyatiririka, mpe Yesu moyo wako. Mpe mashaka yako, mwambie ngoja, fungulie sasa. Yesu aje rohoni, Moyo wako. Wajihisi peke yako, mpe Yesu moyo wako. Rafiki wanapokuacha, mpe Yesu moyo wako. Taona ni rafiki wa dhati, mpe Yesu moyo wako. Mashaka yamekwisha, sasa nimekubali, nimefungua mlango, Yesu aje rohoni, Yesu aje rohoni. Mashaka yamekwisha, sasa nimekubali, nimefungua mlango, Yesu aje rohoni, Yesu aje rohoni.
Gospel Voice.
Umelemewa na mzigo, mpe Yesu moyo wako. Ukitamani maisha mapya, mpe Yesu moyo wako. Wataka utakatifu, mpe Yesu moyo wako. Vijito safi vyatiririka, mpe Yesu moyo wako. Mpe mashaka yako, usimwambie ngoja, fungulie sasa. Yesu aje rohoni, Yesu aje rohoni. Una majaribu mengi, mpe Yesu moyo wako. Wajihisi peke yako, mpe Yesu moyo wako. Rafiki wanapokuacha, mpe Yesu moyo wako. Taona ni rafiki wa dhati, mpe Yesu moyo wako. Mashaka yamekwisha, sasa nimekubali, nimefungua mlango, Yesu aje rohoni, Yesu aje rohoni. Mashaka yamekwisha, sasa nimekubali, nimefungua mlango, Yesu aje rohoni, Yesu aje rohoni.
Ni Jumapili nyingine tena tulivu, Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi Disemba, Jumapili mosi kabisa ya mwezi Disemba. Nimebarikiwa sana leo, tumebarikiwa sana kutembelewa na The Heralds Ministry TZ Tanzania. The Herald Ministry Tanzania. Niko sahihi?
Yeah, upo sahihi.
Yeah. Okay. Mnajisikiaje kuwepo mahali hapa?
Yeah, tunasikia salama
Vizuri.
Naomba nianze kupata utambulisho kabisa.
kabisa.
Wanasema ladies first, si ndio?
Yeah.
Na tuna beautiful two ladies here, light skin.
Yeah.
Nianze na wa kwanza.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Doris Kuo Daniel, ni mwenyekiti wa The Heralds Ministry Tanzania.
Amen.
Sogezee kipaza, yani uko mbali, uko mbali, uko mbali. Msogezee kipaza wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Kwa majina ninaitwa Felista Edward, ni mwimbaji wa sauti ya kwanza wa kikundi cha The Herald Ministry Tanzania.
Amina.
Amen.
Ya, kwa majina naitwa Kelvin Eliamani Idi, ni mwimbaji wa Sauti ya Tatu Herald Ministry Tanzania.
Amen.
Amina.
Yeah, ninaitwa Nathan Banketile, pia ni mwimbaji wa The Heralds Ministry Tanzania.
Amen.
Wewe cheo chako
Mjumbe.
na mjumbe wa uwawi. Okay, The Heralds Ministry Tanzania ilianza lini?
Yeah. Herald ilianza 2018.
2018.
Yeah.
Kwa tunazungumzia takriban miaka 6 mpaka 7 hivi.
Yes.
Nani alikuwa mbeba maono?
Alikuwepo big brother mmoja anaitwa Seti Fidelis Edward Sichinga.
Seti Fidelis Edward Sichinga.
Yeah. Yeye pamoja na wadau wachache kipindi hicho. Kulikuwa na watu wanaitwa kina Akinyi, kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Hakim Amosi, kulikuwepo na mtu anaitwa Kindi John Mbanza. Wao walikaa tu hivi, ni vile vijana wakisema okay, hebu tufanye, kuna jambo ambalo linaweza likafanyika, tukafanya utume huu, na Mungu basi akabariki, na ndio maana mpaka leo hii mambo yanaenda kama hivi ambavyo tunaona.
Okay, na kurudisha nyuma. Kwa nini The Heralds Ministry Tanzania?
Yes.
The Heralds ina maana gani?
Huyu ni mtangazaji. Herald ni mtangazaji.
Herald ni mtangazaji.
Yeah.
Okay.
Na hii yes ni mtangazaji kwa njia ya ubiri hivyo alivyoongezea dadangu hapa. Na tunaongezea ministry TZ. Kitu cha kwanza sisi tuna focus katika masuala ya uimbaji, ila hatuishii hapo katika issue za uimbaji tu. Na ndio maana hii inakuwa ni ministry sasa ambayo inatulea. Wengine utasikia ni singers, wengine utasikia ni worship, wengine utasikia labda ni beni, lakini sisi ni ministry kwa sababu tunaimba. Ministry ni kwa sababu pia tuna huduma ya kutoa, ya kuona, amini kufanya
Huduma kwa jamii.
huduma kwa jamii pia, lakini sisi tunahusika katika uandaaji wa events. Sasa hii ndio maana inakuwa ministry, maana hatupo tu kwenye uimbaji, tupo katika kutoa huduma kwa jamii, lakini tupo katika masuala ya uandaaji wa events.
2018 wakati mnaanza, miongoni mwetu tuliopo hapa alikuwemo?
Hapana.
Hakuwemo hata mmoja.
Hapana.
Yes, hapana.
Yes.
Okay, sasa waasisi wako wapi?
Unajua nadhani ilikuwa ni mambo walikuwa ni wapo vyuoni.
Nadhani. Yes.
Sasa ni watu wakuja Mbeya, alafu wanasoma na
Kwa hiyo The Heralds Ministry imeanzishwa Mbeya hapa moja kwa moja.
Yes, hapa.
ya imeanzishwa Mbeya hapa hapa.
Walikuwa wanasoma chuo gani?
Walikuwa wanasoma TIA na Mzumbe.
Chuo cha uhasibu na Mzumbe.
Yeah.
Ya waka unit pale, alafu wakatengeneza kitu kama hiki, wakatukaribisha.
Aha, kondo. Wakakaribisha. Kwa
Yeah.
Yes.
nyinyi mlikaribishwa mwaka gani sasa?
Hapa kila mmoja na historia yake
Hapo kila mtu ana mwaka wake.
Kila mmoja na historia yake.
sasa.
Yeah.
Nianze na G, Gloria. Gloria, si ndio?
Glory.
Doris.
Doris.
Yeah, okay, Doris, karibu.
Asante. Mimi niliingia 2022.
2022 uliingia Mbeya au ndo ulijiunga?
Ndo nilijiunga.
Ulijiunga. Ulitokea kaskazini, Moshi.
Mi nilikuwepo hapa muda mrefu, lakini kuingia kwangu mimi, wao The Heralds walikuwa wamekosa mahali pa kufanyia zoezi. Kwa hiyo wakawa wameomba waje wafanyie zoezi kwangu.
Oh.
Kwa kipindi hicho mimi sikuwa mwimbaji wa The Heralds. Nilikuwa tu mwimbaji wa kwaya ya vijana kanisani kwangu Forest nakosalia.
Na new, okay, Forest.
Yes. Sasa walivyoomba kuja kufanyia zoezi kwangu, nikawa nimeruhusu waje. Walivyokuja, of course nafikiri walikuwa wanafahamu uwezo wangu tu wa uimbaji huko Forest, kwa hiyo wakaniambia sisi tunakuja kufanyia zoezi kwako, lakini tunatamani na wewe uwe mwenzetu. Kwa kupitia vile wao kufanya zoezi nyumbani kwangu, ndio mimi kuingia kwenye kile kikundi, kwenye hiki kikundi cha The Heralds Ministry.
Kitu gani kilikuvutia kuingia kwenye The Heralds Ministry?
Mimi ni mwimbaji, ninapenda uimbaji, lakini pia sasa uimbaji wao ninaupenda, maana uimbaji huu tunaofanya wa kikundi cha The Heralds ni uimbaji usiotumia biti. Yaani sisi ni yes, tunaimba kapela.
Acapella.
Yeah.
Kwa hiyo akapela ninaipenda, na hata vile kule
Lakini mnavyoimba mnaimba kiutofauti sana.
Yeah.
Mnaimba kiutofauti sana. Tofauti na vikundi vingine vya acapella, unaweza kusema The Voice TZ. Nyie hampigi zile, mnahitaji zile.
Wakati.
Percussions, beatbox.
Percussion.
books.
Beatbox ya.
Yeah.
Yeah, sisi ni
Hampigi, yani kuna namna fulani mnaimba harmony.
tunaimba kwa harmony, kwa utulivu. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Hapo mmenileta shuleni. Endelee.
Basi kwa hiyo kuanzia kipindi kile ndo nikawa nimejiunga na kikundi hiki cha The Heralds, na toka nilivyoingia sikujua na wao waliona kitu gani ndani yangu. Toka nilivyoingia nikawa nimechaguliwa kwa kiongozi, ndio mpaka leo.
Yeah.
Wow. Dada hapa Felista,
Mimi niliwaona wakiimba kwenye Federation.
sogezea kipaza, sogeza kipaza, ongeza sauti.
Yes. Niliwaona wakiimba kwenye Federation, nikavutiwa nao. Kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Rebecca, ni dada yangu, tulitoka wote Morogoro. Nikamwambia nimependa, natamani kuimba na nyie. Akaniambia niende ni afikishe kwa mwalimu. Kwa kweli mimi uingiaji wangu ulikuwa tofauti. Nilifanywa interview.
Hebu tupe hiyo nyakati nzuri, ilikuwaje?
Mwalimu aliniuliza unaimba sauti ya ngapi? Nikamwambia naimba sauti ya kwanza na ya pili. Akaniambia haya, imba wimbo mmoja. Hapo tunaongea kwenye simu. Imba wimbo mmoja, uimbe wimbo mmoja, uimbe sauti ya kwanza na sauti ya pili. Kwa hiyo nikaanza nikaimba sauti ya kwanza, akaniambia hey, imba na ya pili, nikaimba na ya pili. Basi akaniambia tuna zoezi Jumamosi, Jumamosi uje zoezi. Nikaenda zoezi kwa sababu niliwapenda tangu huko. Nikaenda zoezi, nikaanza kuimba, nikawekwa kuimba sauti ya pili. Nimeimba, baadaye wakanihamisha sauti ya kwanza. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni mwimbaji wa sauti ya kwanza.
Wow.
Amina.
Kaka hapa,
Yes, sauti ya pili naimba, sauti ya kwanza naimba.
uliza swali, muulize swali Epifania.
No, nimependa tu hiyo. Alianza kwa interview, sio? Ujue chochote kile chenye mchakato huanza kwa interview then ukapita, manake tayari umequalify. Manake you are the best. Hongera. Una toni nzuri sana. Nani? Ni Felista Tubali.
Anatuni nzuri wakati hajaimba.
Nikwambie kitu.
Akiimba atatoa boko hapa.
Hujawahi kusikia mtu akiongea mtu anakwambia huyu anafaa kuwa mtangazaji? Huyu kweli wote mko vizuri.
Sawa.
Yeah.
Mungu amewapa kibali, madam pia.
Kaka.
Mimi bwana, mimi labda nimkumbushe, nirudi nyuma nimkumbushe hapa.
Turudishe, turejeshe nyuma wakati.
Madam D amesema yeye ameingia 2022. Hapana, yeye ameingia 2021.
21.
Yeah. Na dada hapa kuna muda tukawa tunanong'ona hapa, akasema mimi nimeingia 2020, ameingia 2019. Ninamkumbusha tu akiwa mwaka wa kwanza Mzumbe anasoma sheria pale. Federation ya kwanza ilikuwa inafanyika St. John na yeye alikuwepo among ya kikosi, na wakati huo Heralds ilikuwa inapewa tuzo ya kikundi bora na yeye alikuwepo 2019 mwezi wa 11.
Wow.
Sasa mimi nakumbuka vizuri kuhusu yeye.
Umeona? Jamaa mzee atakuwa
Okay, sasa tuje kwangu. Mimi nimeingia 2020 by the way, mwezi wa kwanza. Minzi ya kuingia ni kwamba kikosi cha Heralds kilikuwa kinatamani kupata sauti ya tatu kwa kipindi hicho, na mwalimu ambaye anaitwa Seti au ndo wanzilishi akamtuma dada mmoja anaitwa Kindi John ya kwamba hapo katika maingizo ya Mzumbe mwaka wa kwanza tutafutie sauti ya tatu. Okay, yule dada hakusita, Basi akaniona na wala hajawahi kunitaarifu, akamwambia Seti tu akamwambia basi hakikisha anakuja kwenye zoezi tumuone. Ya kweli zoezi siku hiyo walifanyia Mzumbe kwa ajili yangu. Walifanyia Mzumbe, nikaitwa nikafanya nao pale. Baada ya kufanya nao ikawa imekaa hivyo kimya namna hiyo. Mtu mmoja yuko Dar es Salaam, naye ni mwimbaji wa vikundi, anaitwa Mbarikiwa Mtwa. Alikuwa amefika, alikuwa ni kiongozi wa conference kwa asa mimi watu wa sekondari. That time mimi nikawa nafahamiana naye, maana wakati namaliza form 6 yeye alikuwa yuko form 4. Umeona, akawa amefika huku sasa anafahamu hivyo, ndo kuwasiliana na Seti, akamwambia yule jamaa basi anaimba hivi na hivi na hivi. Mimi nikaingia sasa mwezi wa kwanza, ndio Seti Sichinga kunipigia simu ya kwamba njoo kwenye zoezi, ndo hapo nilipoingia 2020 mwezi wa kwanza.
2020 mwezi wa kwanza.
Yeah.
Kaka
Mimi nimeingia 2021.
21.
Ya, na walinidaka nilikuwa form 6 nadhani. Ya, nilikuwa form 6. Na malizia malizia pale Bwana Seti akanikamata kanisani. Kanishtukiza tu, bwana, kuna hiki na hiki uje zoezi. Kwani kuna nini? Wewe njoo zoezi. Basi kwa sababu ni big brother kwangu ikabidi tu nijongee, ndio nikakutana na The Heralds Ministry Tanzania. Kuanzia wakati huo mpaka sasa, ya, nipo hapo.
Aya, kwa nyie mmesema mpo watu kama 10, tulikuwa tunazungumza pale.
Yeah.
Mpo watu 10.
Yeah.
Yeah.
Au 10 wote wako hapa Mbeya au
Yeah.
Yeah, wapo hapo Mbeya.
wote wapo hapa hapa Mbeya? So kupitia nyie sasa, kazi yenu ya kwanza ilikuwa ipi?
Kazi ya kwanza nadhani inaitwa Asante kwa Msalaba.
Asante kwa Msalaba.
Ya, na hiyo ilifanyika
Iliachiwa 2020 mwezi wa kwanza.
2020, ya, na mimi nakumbuka video yake, sijui ndio nilikuwa kwenye mtihani wa mwisho. Yaamka asubuhi nakutana na video mtandaoni. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya kwanza.
Tunahitaji mibaraka ambayo mlikuwa mmefanyia kanisa gani? Ni kanisa la Forest lile.
Ya kwanza ni
Lile ambayo mmefanyia kanisa la Forest ni KKT ya Forest, ya Forest ya.
Ni KKKT ya Forest ya.
ya
Na huyu naye alikuwepo, nilimuona.
Yeah.
yupo pale.
Felista.
Nipo.
Yaani kwenye video anaonekana tofauti na hapa. Yaani sijui kwenye video labda mavazi aliyovaa
Anaonekanaje kwenye video?
Amekuwa mdada, amekuwa.
amekuwa mdada au kipindi kile alikuwa mdogo.
Alikuwa hajakuwa bado.
Sasa hapo naamini. Maana amebadilika kidogo mpaka nikasema labda ni mwimbaji mpya.
Hapana.
Hapa ni yeye.
Huyu ndio mkongwe kwa hapa.
Kwa hapo
Yeye ndio
Kweli.
sisi wote.
mkongwe sasa.
Okay.
Yeah.
Twende.
Ya, kazi ya kwanza ilikuwa ni hiyo, alafu after then kuna kazi ilifuata inaitwa Umtakatifu.
Takatifu.
Ya, Umtakatifu ipo pale YouTube pia. Ilifuata hiyo ndo ikafuata Umelemewa na Mzigo. Na Umelemewa na Mzigo ni nyimbo ambayo ilikuwa na impact kubwa sana. Ukiangalia kwenye charts za zetu za YouTube ndio nyimbo inayoongoza kwa ya
Ni watazamaji wengi zaidi.
Yes.
watazamaji wengi sana sana sana.
Nataka niulize swali. Hivi huwa mmewahi wasikiliza The Advent Messengers Tanzania?
Advent Messengers Tanzania
Ni mnaimba ni mimi nikasema hawa ni yani mna huo upekee fulani hivi, japo nyie ni version ya kwenu, lakini mmewahi wasikiliza
kama wao. Ya. Mimi nimewahi sikiliza nyimbo yao moja.
Roho Mtakatifu au Watu Wahitaji Mungu ambao nilikuwa nimeicheza hapa sio muda mrefu?
Watu Wahitaji Mungu. Ya, Watu Wahitaji Mungu nimeisikiliza. Ya, wao wana mfumo ambao tunatumia kama, yani katika muziki wetu, ya, wanatumia sana mfumo wa utulivu kwenye muziki.
Wanatumia mfumo wa harmony.
Na tuna watu kadhaa, makundi kadhaa yana mfumo huo, lakini kwa hapa Mbeya nadhani Heralds ndo
Nyie ni wa kipekee kwa kweli.
ya ni wao peke yao.
Mna upekee mkubwa sana.
Amina.
Ya, kwa hiyo ya tuna ndugu zetu Dar es Salaam wanafanya muziki kama wa kwetu, na huwa tuna exchange nao ideas. Wapo Akendo, wapo The Humbled, Yeah, tuna share namna ya muziki, kwa hiyo ndio tupo in common ways.
Mpo in common ways.
Yeah.
Kupitia kazi zenu kuna matarajio ya huenda tukatarajia EP, maana naona ni single tu mmetoa au album kwa vision hii, maana this is so messy.
Tunataka tu yeah, tunatarajia album, tunataka tuipite hii EP, EP itakuja baada ya album, lakini album ndo malengo makubwa haswa tulionayo. Tunataka tuachie mzigo mzito wanasema, ili mtu yani playlist iwe overextended.
Kaka alikuwa anataka aongee jambo hapa.
Yani ni kwamba hii unaiona Niwe Kama Yesu imeanzia tuseme ni maandalizi sasa hivi. Yenyewe inaanzia mwezi wa kwanza mpaka kufunga mwaka 2025.
Yeah.
Na yenyewe uwezekano upo wa asilimia zisizopungua 70 ya kwamba mpaka inakuja kuisha inaisha na albamu.
Yes.
Yani mpaka inakuja kuisha hii ya kwamba sasa Niwe Kama Yesu imeisha, tunaenda na kipengele kingine. Je, yenyewe sasa inavyofunga inafunga na album. Sasa hapa tumemaliza Niwe Kama Yesu, tuna issue nyingine ambayo inabidi tutembee nayo tena. Yes.
Hii idea Niwe Kama Yesu aliwapatia nani? Kwa nini isingekuwa umoja ama upendo ikawa Niwe Kama Yesu? Aliwapa nani?
Unajua kwa Wakristo na yeyote ambaye anaamini kuhusu Mungu wa mbinguni, Yesu ndio kielelezo chetu cha kwanza, kwa sababu tunachoamini ni kwamba yeye hajawahi kufikiria dhambi.
Amen.
Umeona? Na tamanio letu ni sisi kufika mbinguni. Na hata Yesu mwenyewe anatuelekeza tufanye na tufuate nyayo zake. Kama tunahitajika kufanya na kufuata nyayo zake, it means moja kwa moja ni kustruggle, kutafuta, kumuomba ya kwamba basi tufundishe tuwe kama nani, tuwe kama we. Na hata Herald Ministry wana hicho kipande ambacho kinaelezea niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niongozwe, niwe kama nani, niwe kama wewe.
Yeah, ni wimbo.
Ni wimbo au ni jina la album kabisa, Niwe Kama Yesu.
Yes, ni wimbo.
Yawezekana ikawa hivyo.
Inawezekana. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea.
Inawezekana. Yeah.
Yeah.
Tuizungumzie hii Niwe Kama Yesu. Mmekuja na ile shughuli ambayo mnagusa jamii moja kwa moja. Kwa hii event ambayo inakaribia, nadhani mwezi wa kwanza,
Yeah, sure.
Yeah, mwezi wa kwanza tarehe 19.
tarehe 19 ndio kilele cha shughuli yenyewe.
Yeah.
Tuizungumzie.
Yes, karibu Kelvin, nadhani
Kelvin, karibu.
Labda niseme tu awali, ni kilele cha Music and Dinner Party tu. Niwe Kama Yesu, Music and Dinner Party, lakini Niwe Kama Yesu haijaisha hapo.
haijaisha, itaendelea.
Haijaisha.
Itakuwa na mwendelezo.
Atuanze sasa hii season ya kwanza sasa yetu.
Sasa hii season ya kwanza tarehe 19 mwezi wa kwanza 2025, Music and Dinner Party hapa itafanyika Tumaini Mbeya College. Kuna ukumbi pale unaitwa Igo.
Okay.
Yes, itafanyika hapo. Yes. We mpaka yes, Igo Chepo.
Igo Chepo kwa Minister King Chambala.
Yes,
Yes.
Kwa mtafanyia pale pale?
hapo. Yes.
Mule ndani.
Na minister atakuwepo.
Tutamwalika awepo.
Amina.
Hawezi kukosa.
Amina. Hawezi kukosa kwa sababu ni
Yeah.
Hawezi kukosa, yeah.
mdau wetu mkubwa.
Yeah. Sasa itafanyika mule ndani. Na hii kwa nini inakuja hivi? Mara nyingi tunakuwepo na music tu, na waandaji wengi tunakuwepo na mziki tu. Na hata wazo ambalo la kikundi lilikuja ni kwamba mara nyingi ukija kuangalia posters za watu wa kidunia unakuta cheers ya kwamba okay, humu ni party, watu ni pub, ni kujirusha, lakini we have Jesus, sio?
We have Jesus, yeah, sure thing.
Yes, sasa ni kwamba huyu mtu kama na miongoni mwetu inawezekana kuna watu wanajiiba na kutenda dhambi hiyo kwenda. Sasa kwa nini tusiwalike? Tuna music upo, lakini watu wataenjoy huu muziki, lakini pia tutakuwepo na dina. Sasa usiwe na papara hiyo siku ya kwamba kuna sehemu unahitajika kuwahi, kuna sema mwisho wa siku tutakula, tutakunywa tukiwa ndani ya nini? Ya Kristo. Ninadhani hii ni version nimeifuatilia Mara nyingi yani kama imefanyika, sidhani kama imefanyika sana.
Sijawahi ona.
Kwamba tutapata tutapata party.
Yani party like mara nyingi Makongamano ya kitumishi mara nyingi yanakuwa labda ni mkutano au kongamano fulani, hafla fulani, lakini ukuta dinner.
Yeah. Sasa hiyo
This is so nice.
na hata kwa sisi itakuwa best sana. Ukaja na couple yako. Yes. Yes. Yani ni best kwa sababu unakuja kuangalia dadangu ni kwamba mtu mimi natoa girlfriend wangu, si ndio? Tunaenda kwenye dinner. Au kuna entertainments nyingi ambazo watu wanazifanya, mfano hizi stand up comedy, wanaenda mtu wanaenda, lakini sasa ile siku dinner party itakuwepo, maanake kutakuwa na vitu, maanake hata hiyo couple mnatoka pale kama ni mnaelekea kwenye ndoa, mtafanya kwa haraka kwa sababu mtakuwa mmefurahia pia. Yes, vitu kama hivyo. Sasa tutakuwepo na hivyo. Kuna waimbaji wengi kwa leo, kuna confirmed hazijakaa sawa, tunaendelea kuziweka vizuri zaidi, na kwa sababu tuna ratiba pia za kwamba hizi confirmed za waimbaji ambao watakuwepo na host atakuwepo nani, manake kitu ambacho tunatarajia ni kwamba hiyo siku pia tuwepo na stand up comedy ambayo inagusa maisha ya Yesu. Yani ni kwamba tunacheka, sio ubiri, hapana, tunacheka lakini tunamuongelea Yesu. Manake ninavyotoka kwenye kucheka, ninaondoka mimi nikiwa na somo.
Ucheshi ndani ya Yesu.
Ucheshi, yes, hiyo hapo, kwa sababu watu believe, hata mimi nikisoma Mungu pia anatupatia kipaji cha uchekeshaji, manake si mbaya. Lakini pia tutakuwepo masaa matatu yote hayo, ukiangalia manne kuanzia saa 10.
Nidokeze kabla hajamaliza,
Yeah.
tutanyofoa mtu pale Cheka Tu.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Kwa hiyo
Imeenda.
ndio.
Sorry. Kuna nilichokiona kwenu, manake mnaenda na usasa.
Actually.
Na dunia sasa hivi lazima tufocus huko.
Yeah.
Yes.
Kuna management yote ambayo inawasimamia ama mnapambana wenyewe?
Kwa sasa management ni sisi wenyewe.
You guys, hongereni sana.
Amina.
Yaani mnafanya kitu ambacho ni unique, then mnakwenda na wakati, halafu safi sana, hongereni.
Asante.
Amen. Amen.
Yeah, ipo like that, yani kwamba yani hata hiyo siku kuna somo nadhani tunaliandaa na tunatafuta mtu tayari tushamfikiria, ni kwamba tuwepo mahusiano na uimbaji. Yeah, mahusiano na uimbaji.
Hapo sasa mtateka watu zaidi kwenye mahusiano hapo, kwa sababu watu wengi inawezekana wahangwa ni wengi sana.
Yeah.
Kwa hiyo mkigusa hapo na ikiwa mwendelezo, wewe.
Yeah.
Lakini swali jingine, kikundi chenu probably mko wangapi rasmi mpaka sasa hivi?
Rasmi mpaka sasa hivi idadi ipo 12.
Mna mpango wote wa kuongeza watu?
Kwa sasa hapana.
Kwa nini?
Namba inakuwa inatosha, na ukiangalia katika hata ukisoma katika usimamizi wa watu, maanake tusije tukampa mzigo mwenyekiti hapa akawa na mzigo mzito ambao nadhani akaushindwa baadaye. Ni kwamba tunatamani kutembea katika kipindi ya kwamba okay, kwa kipindi hiki tuna consistency. Unajua maendeleo yoyote yanapatikana kwa sababu ya discipline ambayo iliyopo na consistency ambayo iliyopo. Na mtu mmoja akasema leadership is not about kuwa responsibility, yani kuwa in charge na responsibility zilizopo, lakini unatakiwa uwe in charge na watu ambao wapo ili wale watu waweze kufanya responsibility ambazo zipo. Kwa maana hiyo nadhani kwa sasa hivi, kwa nini hivyo, ni kwamba tunabidi tuwe in charge na watu waliopo ili hawa watu watusaidie kufanya responsibilities hizi na kuweka mipango mpaka pale tunavyoona okay, sasa hata akiingia mtu hamna kitu ambacho kinaweza kikadhurika na wala kupungua, ila tunaweza tukafanya better zaidi.
Okay.
Yes.
Mmesema nyie sio waanzilishi kwenye kikundi chenu mpaka sasa hivi kwenye idadi ya watu 12, kuna mtu yote ambaye tayari ni mmoja wapo ya waanzilishi?
Yeah. Yeah, yupo
Mwalimu mwenyewe.
Mwalimu mwenyewe.
mwalimu. Yeah.
Alright. Kwa hivyo toka mmeingia mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo mnajivunia kwamba wow, sisi kuja hapa kuna namna tumepush?
Vitu ambavyo tunajivunia kwanza ni mwalimu mwenyewe. As Tu as brother pale amesema ya kwamba kind of music ambayo inafanyika, hata huo wimbo ambao unausikia umelemewa na mzigo, ni kwamba tukiachana na swala ya harmony ya mziki ambao tunao, lakini hata maneno ambayo yapo kwenye mziki hilo pia. Lakini jambo lingine ni kuwa utanuzi wa wigo wa utendaji kazi. Wenzetu wengi wanaishia katika music only, lakini sisi tunatanua. Dunia sasa hivi tunahitajika kugusa mahitaji ya watu mmoja mmoja huko nje. Na hiyo wigo tayari sisi tumeifanya na ni plani yetu ya kwamba kila ni kufanya ye ndani ya mfululizo. Lakini nyingine ni kama hizi unazoona events, ni kwamba tunatengeneza events nyingine zinakuwepo kama hizi ambazo concerts hii nadhani ni concert ya tatu ya nne, I think so. Maona, na bado kuna matukio mengine we think ya kwamba inabidi tuweke mezani ya kwamba tuendeleze wigo uwe mkubwa.
Swali la mwisho, tunatambua kwamba sana sana hii ni kwenye kwaya, nyie ni kama kikundi, sio?
Yeah.
Yaani sawa tu huko. Tunatambua ulimwengu licha kwamba umebadilika, vijana tuna changamoto nyingi. Kwenye kwaya kuna kuwaga na mambo mengi sana, vikundi vya yani mbilinge mbilinge ni nyingi sana.
Sana.
Nyinyi mnawezaje kukabiliana na changamoto kama vijana halafu mko pamoja? Zile changamoto zetu zile mnawezaje? Kwa sababu zile zinachafua eh? Mna handle vipi?
Kwanza mimi niseme nilipokuwa naingia kwenye kikundi, mwalimu alisema hakuna kuhusiana kwenye kikundi. Yaani kweli kama mna mahusiano ni nje na kazi. Unajua kukiwa ndio kwa nyingi unakuta zinavunjika kwa sababu unakuta mwalimu ana mahusiano na sauti ya kwanza, unakuta baba mwalimu ni handsome ni nini, sauti ya pili anampenda mwalimu, kwa hiyo kunakuwa na ugomvi. Kwa sasa kama kikundi ni sheria kwamba hakuna mahusiano ndani ya kikundi. Ni kama mna mahusiano basi ni iwe mke na mume, yani ni ndoa.
Iwe rasmi.
Na ikifika kwenye kazi ni muda wa kazi. Sasa inakuwa kazi ni kazi, hayo mengine mtafanya nje ya kazi.
Na kuna ndoa moja tayari imefanyika. Yaani ni hao walikuwa waimbaji, mmoja sauti ya tatu, mmoja ni sauti ya pili.
Mmoja sauti ya pili.
Na yenyewe iliruhusiwa kwa sababu ilikuwa ni seriously kabisa kwamba okay, hii na tunaifahamu. Na Mungu mwema, God bless, na sasa hivi wana mtoto wao mmoja. Yeah. Na wapo huko Morogoro.
Hongereni, hongereni sana.
Asante.
Mmebarikiwa na mzidi kubarikiwa.
Amina, amina.
Na mmesema kwamba mnajihusisha pia na mambo ya kijamii kama hivyo ambavyo mmegusia hapo.
Yeah.
So mnajiona wapi kwa mkijiangalia sasa hivi, mnajiona wapi?
Kujihusisha, Bible inatuambia tuone yatima, si ndio, watu wasiojiweza, wajane, vitu kama hivyo. Sasa ni kitu ambacho kinakuwa planned mezani ya kwamba okay guys, this time inabidi twende wapi, tukafanye nini, tuguse nini. Okay, mwenyekiti hapa anafanya organization, tunaingia in charge, tunasukuma gurudumu, tunafanya. Tukimaliza, okay, tuna kitu kingine ambacho tunahitajika kukifanya. Kitu gani? Tunafanya hivyo, tunafikiria, tunaweka mezani, tunajadili, linaingiza katika mpango kazi, tunalisukuma. Tunawaza tena, tunafanya hivyo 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 is how we go. Yeah.
Wow. Na tunaamini mnafanya huduma kwa ajili ya Mungu.
Yeah.
Na kanuni Mwenyezi Mungu ni upendo.
Ndio.
Amri kuu ni upendo.
Yeah.
Upendo ni kuhakikisha unajitoa kwa ajili ya wengine. Leo hii ikitokea mtu akaomba muende pale Nasoma, kwa mfano Nasoma sehemu nyingine nikitaja tayari ni marketing. Naomba mnieleze Nasoma mnapafahamu eh?
Yeah.
Ni sehemu ya kumbi ya starehe.
Ndio.
Starehe pale watu wanakunywa nini na nini. Kwa hivyo mtu akisema jamani, naombeni siku mje pale muhudumu pale kutoa huduma.
Kutoa huduma. Yeah.
Huduma, yes.
Labda
Yani
Mpo tayari?
mwenyekiti mwenyewe alisemee sasa hilo. Maana yeye si ndo ana uamuzi na sisi. Hilo.
Anakubali kwenda?
Tuone mwenyekiti anasemaje.
Mwenyekiti, naomba kusikiliza busara na hekima yako katika hili.
Binafsi sioni changamoto yoyote kuwepo mahali pale.
yeah.
Kikubwa ujue kama tumekaribishwa kwenda pale, sisi hatujaenda kwa madhumuni ya ile jambo linaloendelea pale. Sasa fikiria kwa mfano, Tumeambiwa tuende pale tukafanya huduma, na huenda tukawa tukifanya huduma pale, kuna watu wengine wakaendelea na ratiba zao pale za unywaji nini nini kila kitu, lakini kuna mtu ambaye pale Mungu amemwandaa. Yaani sisi tunaweza tukafanya pale huduma tukatoka pale, lakini tukaondoka tumeongoa roho. Ni jambo ambalo kimsingi kama tutaamua kwamba oh, tumekaribishwa sehemu kama hii tusifike. Kumbuka tu hata yule mwanamke kahaba aliweza kumsogelea Yesu. Sisi ni kina nani tusifanye injili mahali kama pale? Nia yetu sisi ni kwamba pale tunaondoka tukiwa tumefanya huduma, lakini pia kuna watu mmoja wawili wakaongolewa, tukatoka pale tumeongoa roho. Huenda mtu mmoja tukatoka pale kaacha kabisa kunywa pombe akamrudia Mungu. Umeona? Ila tukasikia ujumbe kutoka kwa hawa wahubiri wa The Heralds Ministry. Kwa kikubwa sisi tu ni kwamba tumeenda kufanya nini pale.
Lakini hata hivyo
kama tutapewa nafasi ya wao sisi kutusikiliza, yani paka yani tunajua hawezi muziki ukawa unachezwa sijui vitu gani gani huko. Eti Felista wimbo gani kwa mfano? Felista sema.
Koma saba.
Ehe, Koma saba inachezwa pale hapo hapo na sisi tunaimba tena wimbo mwingine, funguka kwa moyo wote, moyo upate dawa. Hatuwezi kusikilizana. Kwa sasa wao kama tukaribisha pale, tutaambia okay, hapa muweke kwanza utulie, alafu sisi tusikilizwe. Hapo sasa wanaweza katusikiliza vizuri, ujumbe wetu wakaupata, wakapata ubiri kutoka kwetu kidogo, basi mambo yakaenda. Mungu ni mwema.
Kwa ina maana kwenye The Heralds Ministry kuna ambao wana karama ya neno, wahubiri.
Yeah.
Kwa kati yenu hapa hakuna mhubiri.
Huwezi ukakosa.
Huwezi kukosa.
Nani wewe?
Huwezi ukakosa.
Kevin ni wewe.
By the way ni kwamba brother, kuhubiri ni kitu ambacho Mungu anakijaza on how, ni kwamba Ni kwamba as ninasoma Bible sana, nature tu itanihitaji kile ninachokisoma nikitoe kwa watu.
karama.
Nature inaniambia ya kwamba kile ninachokisoma kinibadilishe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, hata nisiposema, kwa sababu nitabadilika tayari, hawa watu watakubali ya kwamba Watashuhudia lile ni ubiri.
Watashuhudia.
Umeona? Lakini pia kwa sababu nimesoma sana, nitahitaji kusema ya kwamba jamani, nishahubiri pale ninavyofanyaje. Ndio maana nikakwambia hapa huwezi ukakosa, kwa sababu tunasoma Biblia na tunafanya maombi. Kwa hiyo Mungu anatusaidia hapo.
Amen.
Amina.
Kwa kumalizia,
Ya tarehe 19 mwezi wa kwanza ndio Niwe Kama Yesu Music and Dinner Party, na tupo na tickets ambazo zitafanya tuwe na kitu kizuri zaidi. Ya tuna 15,000 Regular, VIP ni shilingi 25,000 na VVIP ni shilingi 50,000.
Regular. Yes. Yeah, sure.
Ya tunakaribisha wadau kusapoti hii shughuli, manake ni kubwa, ni kubwa kiujumla, ni kubwa sana, na tunatamani wadau wengi washirikiane pamoja nasi kufanya tukio likawa bora, lakini pia tu kufanya tukio likawa la kiinjilisti na watu wakamuona Mungu kupitia hilo.
Amen.
Yeah.
Kwa mnaalika na waimbaji wengine.
Yeah, kuna waimbaji ambao
Baby Sia yuko hapa.
Wow.
Kuna mwaliko wako.
Wow.
Karibu. Sogelea kipaza.
Karibu sana.
Baby Sia.
Yes.
Bwana. Mimi sijui kuimba jamani.
Ah, kumbe ndo huyu. Karibu sana.
Asante sana.
Umependeza sana.
Nashukuru.
Tunakupa mwaliko.
Nashukuru, nitakaribia.
Utakuwepo. Basi mtamalizana hapo mawasiliano ya simu.
Namba inabidi tunaichukua tu hapa.
Namba mchukue hapa hapa mmalizane.
Nianze kutoa.
By the way, labda alichokuwa anaongea brother ni kwamba tupo December.
Ndio.
Yeah, within this December wote ambao wanachukua tiketi Hii tulikaa tukaisema wote ambao watachukua tickets within this December, wao gharama za usafiri wanakoishi, wanapotokea mpaka wanafika eneo ukumbini, hizo hazitokuwa juu yao, iwe regular, iwe VIP, iwe ni VVIP,
Ukumbini.
Hii ni nzuri.
gharama zao za nauli within this December. Hii inafanyika Januari 19, within this December. Na tickets mpaka sasa hivi zinapatikana Van Electronics. Van Electronics yenyewe ipo mtaa wa Rungwe Music.
Okay. Okay.
Yeah, mtaa wa Rungwe Music pale. Anaitafuta Van Electronics office, anafika pale. Basi akifika pale yeye anasema naomba tickets the Heralds. Hizo anazipata. Anapata hapo, lakini pia kwa mawasiliano pia, maana tickets zinapatikana kwa mahali pawili.
Mawasiliano ya
Kwa kuhusu Van Electronics, hapa Brother Nathan atutajie namba yake, lakini pia tickets sehemu ya pili ambayo inapatikana ni Herald wenyewe ni 06, namba ya wale ni 0624640417, na akimuona mwana Heralds yeyote anapata tickets. Yes.
Ya Van Electronics ni 0741675859. Hiyo ni Van Electronics.
59. Hatuwezi kuondoka bila kupata akapela kidogo. Tupate japo kidogo kwa kumalizia. Ambao wimbo ambao yani wote mnaupenda, ni like nasema huu ni miongoni mwa zile Niwe Kama Yesu
Nadhani tunaouendea.
tunaoendea, kwa sababu shughuli ndio
Tunaoendea yeah.
Yeah.
iko jikoni. Nadhani mwishoni tena mwa mwezi huu itabidi niwaalike tena tulizungumzie hili kwa kina.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana.
Nadhani mtakuwa mmeongezeka
Yeah,
Yeah,
mtakuwa
tutakuja
tutakuwa tumeongezeka.
hata 6 labda au 7.
tunaweza tukaja wote 11.
Hata wote.
Mnaweza mkaja wote.
Wote.
Yeah.
Na then hata tutakuwa na updates sasa nyingi.
Itakuwa nzuri sana.
Yeah.
Yeah, kwa sababu mkija tena tukilizungumzia tena wadau watakuwa wanasikiliza zaidi na
Kama hapa. Yes.
Yeah.
wataweza kujitokeza.
Yeah.
Kwa sababu ni kitu cha kipekee. Yaani nilivyoona poster tu wakati ananionyesha nikasema, is this a party or something different? Yaani ni kitu fulani hivi cha kipekee.
Yeah.
Niwe Kama Yesu.
Yeah.
Niwe kama Yesu.
Karibuni.
Asante.
Umesikia
Niwe kama Yesu. Niwe kama Yesu.
Go.
Niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niongoze, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niongoze, niwe kama Yesu. Niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niongoze, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niongoze, niwe kama Yesu.
Wengi watamani kuwa kama Yesu,
Tamani kama Yesu, kuja
moyo wa huruma,
huruma fadhila kutoa. Niwe kama Yesu, niwe kama Yesu, niongoze, niwe kama Yesu.
Hii kweli mngeenda pale nasoma kuna watu wataokoka.
Amina.
Amen, amen.
Hongereni.
Amen.
Amina.
Yeah.
Utukufu ni kwa Bwana.
Amen.
Nashukuru sana kwa wakati wenu ambao mmekuwepo hapa.
Yeah.
Amen.
Tumebarikiwa sana kuwa na ninyi. Nyie mmebarikiwa pia.
Amen.
Yeah, sana
Basi
Sana.
mno.
tutaona namna gani tunaweka ratiba sawa walau katikati ya mwezi, kwa sababu tumeanza mwanzoni mwa mwezi, tutaangalia katikati ya mwezi na
Ndio.
Okay.
mwishoni mwa mwezi, afu tuone inakuwaje. Hata siku yenyewe inapokaribia hivi itakuwa lini? Tarehe 19?
Itakuwa Jumapili.
Jumapili.
Itakuwa Jumapili. Basi tufanye iwe scheduled ili siku husika kuweza kutilia mkazo zaidi.
Sawa.
Ila tutaangalia tuiweke hapa walau mara mbili ndani ya mwezi.
Amen.
Amina, asante.
Basi utukufu ni kwa Bwana. Hii ni Gospel Voice, mimi ni Araskazi Epifania Aliski.